Sasa kwa hatua waliofikia Wakenya, wameanza kuchosha hadi marehemu. Mwili wa Ojwang umetoka, inabidi ukazikwe, lakini Wakenya wamesema a, huu mwili hauzikwi, lazima utembezwe kila kituo. Jamani, hadi marehemu nani amesha kufa. Yaani wanachofanya Wakenya ni ile kauli kwamba utafika mbinguni umechoka. Ndio Ojwang sasa atafika mbinguni amechoka tayari huko tayari. Hawataki kuzika, wanataka wapeleke kila kituo, wafike mapolisi waone walichokifanya. Wachai wakubwa hao. No to zikalization. The people is want to take the body of Ojwang is traveling any police station in order to see. Hadi baba Ojwang anasema jamani, tumeshatembea vituo vingi, sasa inabidi azikwe. Hawataki, hawamsikilizi hadi baba, yaani baba wa marehemu hawamsikilizi. Hao ndio Wakenya. Nani mumuache sasa Ojwang aende kwa amani.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wa Tanzania wameshangazwa sana na kitendo cha wana Gen Z ambacho walichomfanyia mwili wa late Albert Ojwang siku ya Alhamisi, ambapo uliweza kutolewa huko Nairobi baada ya kutolewa kwenye morgue na kusafirishwa kule manyumbani pa kwake, ndiposa aweze kufanyiwa mazishi ya kufana pale. Na kilichowashangaza wengi ni kwamba wana Gen Z walikataa huu mwili uweze kupelekwa nyumbani na wakachukua huu mwili wa Albert Ojwang na kuupeleka hadi police station ambapo alikuwa first booked kabla ya kuweza kuletwa huku Nairobi na kupatana na kifo chake. Na kulingana jinsi ambavyo hawa vijana walikuwa wakiubeba huu mwili na kumshangilia, umeweza kufanya Watanzania kureact pale na kupatwa na hali hamaki na mshangao mkubwa, kwa sababu si kitu cha kawaida, na wameenda mbele na kuweza kutoa maoni tofauti tofauti na kureact pale. Na wadau, mkikumbuka vyema kabisa, huu mwili wa Albert Ojwang uliweza kubebwa pale na kupelekwa hadi that police station ambapo alikuwa booked, na kilicho happen later ni kwamba wana Gen Z waliweza kuchoma hiyo police station na wakaenda mbele na kutoa maoni tofauti tofauti na kusema kwamba si wao waliweza kuchoma hiyo police station, eti ni kibiliti kiliweza kujipeleka pale na kikajigongesha ukuta na moto ukaweza kutokea pale. Na hii explanation inaambatana na explanation ambapo waliweza kusema kwamba eti Albert Ojwang aliweza kujigongesha ukuta ndiposa akaiaga dunia. Sasa wanatumia njia hiyo hiyo kuweza kuexplain chanzo cha moto. Wadau, tuweze kusikiza jinsi ambavyo Wanatanzania waliweza kureact pale.
Bana, kinachoendelea Kenya, kilichotokea ni kwamba mwili wa marehemu Albert Ojwang ambaye alichukuliwa na polisi afu kule kituoni akapigwa na nini, mwisho wa siku akawa amefariki. Sasa anatakiwa akazikwe. Gen Z wamekataa mwanangu bana, mwili hauwezi ukapelekwa homestead kwa ajili ya kufanyiwa sijui nini maandalizi ya maziko na nini. Tunatembea nao kituo cha polisi mpaka kituo. Mzee anakwambia tushatembea vituo kibao, twendeni tukamzike. Gen Z wamegoma.
Vijana wanataka mwende station kwanza.
Station sasa tunaenda na tumetoka mbali. Stations nyingi tumepita, tumeongea yale tunayoweza, hakuna kitu tutaweza kusaidia katika station. Muhimu ni kuona ule mwili, tumwachie Mungu mambo mengine.
Umejaribu kuongea nao na vijana?
Sasa nimejaribu kuongea nao na hawa wanaumia, tokea jana hawajakula hawa.
Bana, umewaona kwanza Gen Z walivyokuwepo wengi kwenye msiba wa Albert Ojwang, wengi kichizi nyomi, wamekichoma kituo cha polisi hapo Homa Bay. Baba.